Tunaiheshimu Yanga, ni timu nzuri, ni katika timu kubwa katika nchi ambazo zimekuwa na mwendelezo mzuri, zimesajili vizuri wachezaji wao pamoja na benchi lao ni quality ya juu kulinganisha na sisi jinsi tulivyo. Lakini nafasi hii tunaitumia kama sisi wa daraja la kati, ni nafasi yetu sasa ya kuonyesha na sisi tunakuwa kiasi gani. Tunapokwenda kumkabili opponent, unaangalia strength yake na weakness yake. Kwa hiyo tumeiangalia Yanga, tunawaheshimu kwa jinsi walivyo. Tumetumia nafasi yetu kuwapa wachezaji mbinu za kuikabili Yanga. Kwa hiyo ninachowaombea wachezaji wangu, Mwenyezi Mungu awaamshe salama kesho, wawe na vichwa vizuri, waweze kujituma kuzingatia mbinu, kwa sababu kuna tekniki ambayo akiitumia mchezaji mmoja mmoja, lakini inapokwenda kuwa na opponent inakuwa ni skill. Sasa skill katika department kama watazifanya vizuri, department kuunganisha na department, tukacheza katika team, teamwork ikiwa nzuri, wachezaji wote wakajaribu kuzingatia maelekezo tuliokugaia, nadhani tutakwenda kutoa mchezo mzuri ambao utakuwa ni burudani kwa wapenzi wetu wa Babati na Watanzania wote ambao wanaangalia mpira wa kesho. Lakini pia tutakwenda kumpa Yanga upinzani mzuri, ikiwezekana na sisi tupate matokeo.